Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, bado anazidi kuonesha hisia zake jinsi gani ambavyo anampenda Kajala na anataka warudiane, japokuwa sasa kwa upande wa pili kule kwa Kajala design kama inaonekana bado mwanadada huyu kakaza sana, yani hata ile kuonesha kwamba basi kuna mwitikio wote ule kutoka kwa Kajala haupo kabisa, haupo kabisa. Yani ni kama vile unapigia mbuzi gitaa au tunaweza tukasema kwamba unamsemesha kiziwi, yani hakuna kabisa. Hata kiziwi tunaweza kusema anaweza akakujibu kwa ishara, unaona, au anaweza akaona kwamba kuna kitu unamwambia akakujibu hata kwa ishara, lakini kutoka kule kwa upande wa pili hicho kitu hakipo kabisa. So watu wanasema design kama Kajala ameamua kutompa attention Harmonize na kutaka labda kukata hii kiki ambayo anaitafuta Harmonize kupitia Kajala. Kama kuna watu ambao wanaamini hivyo wanasema hivyo, lakini pia ambao wanaamini kwamba huenda hawa watu kweli wakawa serious, wanataka kurudiana. So Kajala labda sasa hivi yupo katika wakati fulani hivi wa kuamua kwamba je, nimkubalie au nisimkubalie, maanake uko katika kufikiria sasa, then aje na maamuzi kwamba yes, nimekataa au nimekubali. Sasa Harmonize bado yeye anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti zisizojibiwa na Kajala, lakini hachoki, yani anaonyesha jinsi gani ambavyo jamaa akakomaa kweli kweli. Hawa miamba ndo wale ambao wana uwezo hata wa kutongoza mwanamke miaka 5, 6, 7, kwa sababu hata kama ujibiwi wewe hukati tamaa, yani bado unaonyesha mapambano, yani bado unaonyesha kwamba hata kama sijibiwi lakini sitaki ku give up na kuacha nafasi ipotee. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza tena kuandika huu ujumbe kwamba Frida, take me back, alafu akaweka emoji ya love, alafu akasema I'm sorry, I'm sorry. Mara kwanza Harmonize kwenye jumbe zake zote zilizopita alikuwa hajataja jina, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa ameamua kuweka bayana kwamba ni nani ambaye anamlilia, ni nani ambaye kilio chake kinamhusu. Unaona, sasa ameamua kabisa kumtaja kwamba ni Kajala Frida ndo ambaye Harmonize anataka warudiane naye. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema sisi tulikuwa tu tuna bashiri, ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba hivi nyie mnapata wapi ujasiri wa kusema kwamba ni Kajala wakati Harmonize hajataja jina, lakini sisi tulikuwa tunasema ni Kajala kutokana na kuunganisha doti. Sasa hii hapa unaweza kuona kabisa Harmonize anasema Frida, take me back, I'm sorry. Take me back my love. Akasema I'm sorry, kwamba Frida, naomba jamani unirudishe kwenye moyo wako, nimekosa, nimekosa, nimekosa sana mimi, nimekosa sana mimi. Bwana, komenti za watu ni nyingi sana baada ya Harmonize kuwa ameandika hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba akirudiana naye mtamuona Kajala ni mpumbavu sana kwa sababu katoka kubinuana na mzungu wake huko, alafu tena anataka arudi kwa Kajala. Alafu kitu kingine, Kajala alimuweka mjini sana Konde, hata alivyokuwa akitoa ngoma ilikuwa inaenda town kuliko sasa hivi. Sema kajamaa kameona foa inapepea kanataka kaizime kwa kumtumia Kajala. So huyu hapa anasema kwa yeye ambavyo alikuwa anaona kipindi kile ambapo Harmonize alikuwa na Kajala, alikuwa design kama anaona Harmonize anampata mafanikio fulani hivi katika muziki wake. Lakini vile vile jina lake kuwa viral sana mitandaoni, na ndo kitu ambacho by the way kilikuwepo, kwa sababu kwa wiki kama 2, 3, 4 baada ya hawa watu tu kuwa katika mahusiano, yani Harmonize na Kajala Of course walikuwa ndo topic mitandaoni kila kukicha, masaa yote. Walikuwa ni watu wa kufanya matukio, unaona, wakienda Zanzibar ni story, wakirudi mbuga za wanyama ni story, wakirudi Arusha ni story, wakirudi Dar es Salaam ni story, wakirudi wapi, yani hivyo, yani ni watu fulani hivyo walikuwa kwa kweli wanazungumziwa sana. Na hii hapa hivi ni kutokana na watu walikuwa design kama hawaamini kwamba yes, hivi ni Kajala kweli yupo na Harmonize, kwa sababu Kajala walikuwa wanamuona ni mtu fulani hivi ambaye yuko very very serious, na kumpata watu walikuwa wameshajenga taswira kwamba ni mtu fulani hivi ambaye si rahisi kumpata. Lakini vile vile pia ukilinganisha na Kajala yupo toka kitambo na mashabiki zake wengi kwenye Bongo Movie huko. Kwa hiyo kiukweli story ilikuwa ni kubwa, na ndo hata huyo hapa pia mtu anasema kwamba kipindi Harmonize yupo na Kajala kiukweli alikuwa anatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anatajwa sana japo ni kibongobongo, lakini jina lake lilikuwa linatajwa sana. Huyu mwingine anasema kwamba huyu ndo anafanya bangi ionekane ni mbaya kwa watu. Huyu mwingine akaja akasema du, yani hiyo ni shida kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa na yule mzungu wake vipi jamani, kwa sababu haya mambo yanachanganya. Mzungu ndo hivyo, kama ambavyo watu wengine wanasema kwamba ilikuwa ni penzi la mkataba, kwa sababu kule nchi za wenzetu kidogo kuna hayo mambo, au sio? Ya kwamba sometime mtu anaweza kaingia katika mapenzi na mtu na wakawa wamefunga mkataba kwamba bwana, tunazaa watoto let's say wawili watatu, then tunaachana. Ipo hiyo kitu. Au bwana, tunaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miezi kadhaa, baada ya pale kila mmoja na kura zake. So Juma Lokole alileta hicho kitu na akasema kwamba Brianna pamoja na Harmonize wako kwenye mapenzi ya mkataba. Na Brianna baada ya kuwa amerudi sasa kule Marekani, basi watu wakaanza kusema huenda kweli alikuwa ni mwanamke wa mkataba, kwa sababu wai tu katoka, yani ni kama vile tukatega mgongo huku mwanaume kashaanza kumlilia ex wake. Wamgia sasa kwamba woyo amo na mimi acha ni posti, kwamba ama na mimi wacha ni posti tu ex wangu nimwambie baby I'm sorry, naomba turudiane. Mwingia sasa kwamba hili jamaa chizi sana, alafu kuna watu wanalishabikia. Da, kweli tupo watu tofauti sana. Haya bwana. Wameingia sasa kwamba yani acha tu, wanashabikia mtu ambaye ni mvuta unga ovyo. Jamani. Kwa sababu kwamba tupo tofauti kaka, anasema ni basi tu kila mmoja unakuta na moyo wake bwana. Lakini ndio hivyo, kama wewe ukiona jamaa ni wahovyo, basi kuna wengine wanasema yes, ni mwamba fulani hivi ambaye anajitahidi kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi kwa kutumia njia yoyote iwe ya halali au sio ya halali. Bwana wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.